Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Baada ya klabu ya Simba kumtambulisha rasmi Alikiba kuwa mwanachama wao, lakini kutoa taarifa za kwamba ndiye atakayeperform kwenye siku ya Simba Day, watu walikuwa wanasubiri waone vipi kuhusiana na tajiri wa Simba. Je, Mo Dewji hataposti juu ya hichi kinachoendelea? Licha ya Alikiba kutangazwa na viongozi wa klabu hiyo, lakini macho ya wengi yalikuwa yakiangazia kwenye upande wa account za bosi wa klabu hiyo Mo Dewji, na hatimaye leo Mo amemkaribisha rasmi Alikiba kwenye timu ya Simba Sports Club. Kupitia ukurasa wa Twitter wa Mo Dewji ameiposti video ya wimbo wa Alikiba aliotoa mahususi kwa ajili ya klabu hiyo ya Simba, alafu ameandika namna hii baada ya kuiposti hiyo video ya Alikiba. Ameandika, karibu Alikiba kwenye tukio kubwa la kimichezo Afrika Mashariki. Akaweka hashtag Simba Day 2023, hashtag unyama ni mwingi, hashtag nguvu moja, alafu akamtagi official Alikiba. Hivyo ndivyo Mo Dewji alivyoandika kupitia ukurasa wake wa Twitter. Na muda si mwingi Alikiba pia aliretweet hiyo post ya Mo Dewji akionyesha kupokea hizi salamu za Mo za kumkaribisha kujiunga na klabu yake ya Simba Sports Club. Hadi sasa posti ya Mo Dewji imetazamwa na watu 83,000, lakini pia likes ni 2453 na walio retweets ni watu 205. Hivyo ndivyo mambo yalivyo huko Twitter. Sasa baada ya Mo Dewji kuposti hivyo, vimekuwepo tena vitu vinavyoendelea huko Twitter ambavyo nadhani itakuwa vyema zaidi endapo tutafahamishana katika video hii. Bwana, jana kuna posti moja ambayo Alikiba alitweet kupitia ukurasa wake wa Twitter, lakini baadaye hiyo posti ni kama ikadisappear hivi, ikawa inatafutwa na baadhi ya watu ikawa haionekani. So ilitengeneza story za watu wengine kudhani kwamba ni vitu ambavyo vimetengenezwa si vya kweli, lakini for real hiyo posti inaaminika kwamba Alikiba aliweka kupitia Twitter, lakini baadaye akawa ameiondoa. Na leo nimejaribu kuitafuta, kwa kweli si kuiona, na sio vitu vya kutengenezwa, kwa sababu jana nadhani katika pitapita zangu kwenye ukurasa wa Alikiba niliona, lakini nilikuwa bado nipo katika kutengeneza video ikielezea mambo mengine ambayo yanaendelea huko Twitter, kwa hiyo nikashindwa kuichukua, lakini baadaye nilivyokuja kurudi nikakuta hiyo posti haipo. Sasa leo sijui amerudisha tena hali, kwa sababu kuna sehemu tena nimekuta screenshot ya hiyo posti ya Alikiba imewekwa, so nikaona ni vyema pia hii habari niweze kushare na wewe ili ujue kipi ambacho Alikiba aliandika. For real, Alikiba anaonekana kwamba hajaenda Simba kimaslahi, ameamua kwenda Simba kwa sababu anaipenda Simba na sio katika masuala ya maslahi kuangalia ugali wake na nini, hapana. Na hivyo amekuwa akishare vitu mbalimbali vya kuaminisha watu kuona kwamba kwa kweli yeye ana mapenzi ya kweli na Simba. Asubuhi nimekuwekea video hapa ya Alikiba akimcheka shabiki wa Yanga ambaye amekutana naye. Alikiba akiwa anaendesha gari, alimsnap jamaa ambaye alikuwa amevalia jezi ya Yanga akiashiria kuwa ni shabiki wa Yanga Damu, lakini akawa anamcheka, yani anavyomuona jamaa anavyotembea na ile jezi ya Yanga akawa anacheka sana. Vile ni viashirio vyote vya kuwajibu wale watu ambao wanamtupia madongo baada ya yeye kuhamia rasmi Simba. Labda nikwambie yale ambayo yanaendelea kwa sasa mitandaoni kutoka Yanga wakirusha madongo Simba. Kuna watu ambao wanasema Alikiba amekosea sana kutoka kujingoa kwa shabiki wa Yanga na kujiunga na Simba Sports Club, kitu ambacho wengine wanasema kwamba hakuna shida yoyote endapo Alikiba ameamua kwenda aende kwa sababu hana chochote ambacho anatufaa wala hana chochote anachotusaidia. Lakini kuna wengine ambao wanasema kwamba klabu ya soka ya Yanga ilishindwa kuona umuhimu wa Alikiba kipindi akiwa shabiki wao. Kwa hiyo wamekosea sana, na imekuwa ikionekana kwamba Alikiba kumbe ana nguvu kubwa kwa sasa baada ya yeye tu kutangazwa kuwa ndiye atakaye perform kwenye siku ya Simba. Wote tumeona mambo ambayo yametokea. Tiketi zimenunuliwa ndani ya masaa kadhaa tu. Nadhani tokea Alikiba atangazwe haikufika hata siku moja, tiketi zote zikawa sold out. So hii imesababisha labda viongozi wa pande zingine kustuka na kuona kumbe tulikuwa tunaichezea halmasi tulionao mkononi, ila ndio hivyo, Alikiba tayari kaishaondoka na yuko upande wa Simba Sports Club. Kuna maneno ambayo yaliandikwa jana kwenye page ya Young Africa baada ya kutambulisha wasanii watakaokuwepo kwenye uzinduzi wa documentary yao, ikiwemo namba moja ambaye alikuwa posted kwenye ukurasa wa Instagram wa klabu ya soka ya Young Africa alikuwa Diamond Platnumz. Lakini baada ya kumposti Diamond Platnumz, caption ilikuwa yenye ukakasi kidogo, kwa sababu aliandika mbuga ilipovamiwa na Simba swala wote wakakimbia. Hiyo ni caption ambayo wengi walitafsiri kama maneno au madongo kwa Alikiba kwamba baada ya Diamond kujiunga na Yanga, Alikiba ameamua kukimbia mbuga, ameamua kuhamia Simba. Sasa hii imesababisha watu wengine kucomment kwenye page ya Simba kwamba mnachotafuta ni uhasama nao, Alikiba atafikia kuichukia Simba moja kwa moja, hata kumrazi anaweza kuichukia Yanga moja kwa moja, kwa sababu zimekuwepo zana za kwamba wasanii wanaenda kupiga madili ya hela baadaye wanarudi kwenye timu wasipendazo. Lakini endapo mtaendelea kusema maneno ambayo yatakuwa yanaleta chuki kwa Kiba, anaweza kuamua abaki Simba moja kwa moja na akaichukia kweli Yanga milele. Sasa Alikiba kupitia Twitter aliandika hivi, aliposti picha ya Diamond Platnumz akiwa na Mo Dewji na Haji Manara, na hii ilikuwa mwaka ule ambao Diamond alienda kuperform kwenye Simba Day. Tunajua kwamba alitambulishwa rasmi kuwa msanii atakaye perform siku hiyo kwenye kipindi cha Wasafi FM cha Sports Arena, kipindi ambacho kinaruka pale kwenye runinga ya Diamond Platnumz ya Wasafi FM na Wasafi TV. Sasa walipokuwepo pale live, kuna picha walizopiga kipindi Diamond akikabidhiwa jezi na tajiri Mo Dewji. Sasa kipindi anakabidhiwa hizo jezi walipiga picha kama nilivyokuambia, na hizo picha zilienda viral kweli kweli, na Diamond alienda kufanya show bab kubwa. Sasa Alikiba baada ya kuposti picha hiyo ya Diamond akiwa anakabidhiwa jezi na Mo Dewji, huku mkono wa kushoto wa Mo Dewji akiwa amekaa Haji Manara, ameandika caption isomao namna hii: narudia tena, hii nchi wote ni mashabiki wa Simba, huko kwengine ni njaa na usaliti wa hawa mayuda ndo unawasumbua. Hashtag Simba, hashtag Simba Day 2023, hashtag nguvu moja. Hivyo ndivyo Alikiba alivyoandika. Nadhani hiyo post unaiona hapo kwenye video yako. Narudia alichoandika Alikiba. Alikiba aliandika hivi: narudia tena, hii nchi wote ni mashabiki wa Simba, huko kwingine ni njaa na usaliti wa hawa mayuda ndo unawasumbua. Alafu akacheka akaweka mikono juu, akamaliza na hashtag Simba Day 2023, hashtag nguvu moja. Sasa nadhani hapo umeona the way Alikiba anavyowajibu mmoja baada ya mwingine katika yale yote maneno ambayo yanaendelea mitandaoni, lakini the way anavyozidi kujikosha na kuonyesha kwamba yeye ni mwana Simba damu, wala hajaja Simba kwa bahati mbaya. Ameamua kuja Simba na kuitumikia Simba kwa nguvu zake zote. Nikwambie tu kwamba baada ya Alikiba kutangaza kujiunga na klabu ya soka ya Simba, ndugu zake wengi wa karibu na wao pia wameamua kuhamia huko. Hii ni video ambayo dadake Alikiba anaitwa Zabibu jana alikuwa anaonyesha watu kupitia Instagram jezi yake alivyoitengeneza baada tu Alikiba kutangazwa kuwa balozi, kutangazwa kuwa mwanachama wa Simba, lakini pia kutangazwa kwamba atatumbuiza siku ya Simba Day. Hii pia ni video ya mdogo wake mwingine Alikiba anaitwa Chiko Kiba. Instagram ukimtafuta utampata, na yeye pia alitambulisha jezi yake. Kwa hiyo ukiangalia ile familia nzima ya Kings Music na familia nzima ya Kiba wanamsupport sana Alikiba katika hili, na sio hao tu, hata mashabiki wengi wa Alikiba wameamua kwamba tutaenda na King kule aliko nasi tuko huko. Kwa hiyo Alikiba amewatupia dongo Haji Manara pamoja na Diamond Platnumz. Na jana hiyo hiyo kuna video ambazo zilitrend sana za Haji Manara. Alifanya kipindi na TV yake ya Manara TV na akaongea maneno kadhaa ya kuonesha kwamba hajafurahishwa na kitendo cha Alikiba kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Una lipi la kushare na sisi kupitia yote yanaendelea? Niwekee comment yako kwenye sema comment ili tuendelee kupeana habari mbalimbali. Kubwa usisahau kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe ili on time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Kazi yetu sisi ni kuhakikisha hupitwi na jambo lolote, yani chochote kinachoendelea hapa tutahakikisha unakipata kwa marefu na mapana. Tunachukua wakati mwingi wa kuzungumza ili kuweza kukuelekeza yote yaliyoendelea ili uweze kujua mambo gani ambayo nao yako on trend, usiweze kupewa habari kwa juu juu. Ni kwamba endelea kuwa pamoja nasi, subscribe YouTube channel yetu, lakini pia hakikisha una share na wana wengi ili tuendelee kupeana habari mbalimbali.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,